Ushoga. Sisi Wasukuma tumelelewa na maadili na wazazi wetu. Tumefika kwenye umri huu kwa sababu wazazi wetu waliingia gharama ya kutuangalia na kututunza. Sasa kwenye kizazi hiki tulichonacho hatuwezi kuruhusu ushoga hata kama kuna misaada ya design gani. Hasa kwenye jimbo hili tunapiga marufuku, na niwaombe hata wananchi wangu, mtu yoyote anayetaka mambo ya ushoga huku, mnaelewa maana ya ushoga? Mwanamke anamuoa mwanamke mwenzie na wanaume linaoa mwanaume mwenzie. Hii kwetu hatuikubali, na ninaiomba serikali yangu tuendelee na msimamo wetu, na niombe Watanzania wote, ni bora kufa masikini kuliko kuuza utu wako. Na tunalengwa Waafrika, hatuoni wazungu wakirushwa mitandaoni, wanaorushwa ni Waswahili. Lakini naamini kwa wana jimbo langu la Geita hatutakubaliana na ushoga. Kwanza lazima muone wivu. Nyinyi wanawake sasa hamtaolewa. Kwa nini tuwaingilie kwenye kitu mlichopewa na Mungu wenu? Alafu hatutakuwa na watoto. Yaani kosha watora ngosha nkemo watora ngosha kema. Hii kitu haiwezekani, na kwenye jimbo langu tutaendelea kufanya uhamasishaji.
Mheshimiwa mbunge,
Lakini nje mimi na shida ya kuja Nzera na kwenda kwenye vijiji vyangu. Bora nisiende nje kuliko watoto wangu waolewe wanaume kwa wanaume. Kama nje tunaenda kwa ajili ya hela nitaenda. Lakini kama nje tunaenda kwa ajili ya kuruhusu ushoga, mimi ndo mbunge wa kwanza nisiende Ulaya. Kwanza kwa staili hiyo ya kuuza utu wangu ili niende Ulaya, si wanifutie visa hata leo waninyang'anye na passport. Naenda kufanya nini? Yaani mwana mbunge anatembea na pamba asina linyela mpaka. Si bora nisiende. Yaani mbunge wao anajinyea, haiwezekani hicho kitu. Unaelewa? Kama nchi ni kunifutia visa, mimi sina shida ya kwenda Ulaya. Hata nikienda Ulaya nawapelekeaga hela, sijawahi kwenda kuagua mganga kule. Naenda na hela nanunua, wanalipa vitu na mimi nawapa hela. Wakizikataa nakokoja na maliwa, kwani biashara ile moto.